Naam, ni wakati mwingine tena mpenzi mtazamaji wa Jimbo TV ambapo tumekutana tena tukijuzana mawili matatu kuhusu afya bora. Ukiwa nami Bwana Bakari Hamisi Makuzimu, leo hii na kuletea dondoo la ugonjwa maarufu kama pica. Pica ni ugonjwa wa kisaikolojia na ugonjwa huu ni ugonjwa wa ulaji wa vitu visivyokuwa na nutritional value, yaani faida yoyote katika afya yako. Hasa ugonjwa huu unapatikana kwa wanawake wajawazito na watoto. Kwa kifupi, pica ni ulaji wa udongo, karatasi, vijiti, mchanga, mawe na hata kinyesi kilichokauka. Walaji hawa wa udongo ni wengi mno, hasa huku kwetu Swahilini. Na labda unadhani ni kwa nini walaji hawa wanakuwa na tabia hii? Ni kwa sababu wanafurahia ladha na vile vile texture na harufu ya vitu ambavyo kwamba wanavila. Unapokula udongo ujue kwamba unasababisha mikwaruzo, michubuko na kupata majeraha ya ndani kwenye utumbo wako. Pia huenda ukapata ugonjwa wenye homa na maumivu makali unaojulikana kama appendicitis, ambao tiba yake ni upasuaji. Na pia udongo una uchafu wa kila aina, vikiwemo vijidudu vya bakteria na mayai ya minyoo. Hivyo kuutumia kama chakula ni hatari kwa afya ya wewe utumiaye. Tabia hii ya kula vitu ambavyo si chakula imekuwa ni chanzo cha magonjwa kama vile saratani ya tumbo, minyoo na madhara ya kiafya yatokanayo na kuharibika kwa ini. Watu wanaokula vitu hivi hukabiliwa na tatizo la kujaa kwa tumbo na kuvimbiwa, kutopata choo na tumbo kuuma kwa siku nyingi bila sababu ya msingi. Mara nyingi udongo huchafuliwa kwa kinyesi na mikojo ya ndege au binadamu na wanyama kama vile mbwa na kadhalika. Hii husababisha udongo kubeba vimelea au bakteria wanaosababisha magonjwa tofauti tofauti. Kwa nini wasichana au wanawake wengi wanapenda kula udongo? Hii ni kutokana na lishe duni, kupoteza damu nyingi wakati wa hedhi, upungufu wa madini chuma kutokana na ugonjwa wa minyoo au safura, ulaji mbaya kama vile kunywa chai ya majani au kahawa kwa wingi wakati wa kula chakula. Chai ya majani mengi au kahawa huzuia madini ya chuma kuingia mwilini. Upungufu wa dawa ya kuyeyusha chakula tumboni, yani hydrochloric acid, pia husababisha tatizo hili. Saratani ya mji wa kizazi, mimba za mara kwa mara na kunyonyesha pia hupoteza madini ya chuma mwilini. Jasho jingi pia linapotoka hupoteza takriban gramu 15 za madini kila wakati unapotoa jasho. Katika upande wa pili, watoto wadogo hukabiliwa na tatizo la kula vitu ambavyo kwamba si chakula, lakini sana pia huhusishwa na magonjwa ya akili hasa kama vile ucheleweshaji wa maendeleo, matatizo ya kujifunza, yaani hapa ni pale ambapo mtoto unamuona anakuwa dutu shuleni, kupoteza uzito na kupoteza hamu ya kula, uchovu, kutapika na kuvimbiwa. Hivi vyote humpata mtoto ambaye anakula udongo au anakula vitu ambavyo kwamba havina nutritional value yoyote katika mwili wake. Inaaminika kuwa wanawake ama mwanamke anayejifungua inamchukua miaka 2 kurejesha gramu 1 ya madini chuma yaliyopotea kutoka mwilini wakati wa kujifungua na kunyonyesha. Hali hii inaweza kuwa mbaya zaidi kwa wasichana wanaopata mimba katika umri mdogo. Yafuatayo ni mambo muhimu ya kuzingatia ili kukabiliana na tatizo hilo. Kwanza, kula vyakula vyenye madini chuma ya zinc kwa wingi kama vile maharage, korosho, mboga za majani hasa spinach. Kula mayai, nyama, samaki na mbegu za mboga za maboga na matunda. Kutibu minyoo kwa kumeza dawa za minyoo angalau mara moja kwa mwezi. Kunywa juisi ya spinach na karoti glasi moja kutwa mara tatu kila siku. Vile vile kunywa supu ya mboga mboga. Usinywe vinywaji vyenye caffeine kama vile chai na kahawa wakati wa kula chakula. Meza dawa zinazoongeza madini chuma mwilini kama vile Ferrous sulfate na kadhalika. Pika chakula kwa kutumia sufuria ya chuma. Kwa haya na mengine mengi, mpenzi mtazamaji wa Jimbo TV, usikose kujumuika nami tena katika makala yajayo ya afya bora. Kumbuka ulikuwa nami Bwana Bakari Hamisi Mwakuzimu. Usikose kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Hadi wakati mwingine, bye bye.